Tishio la wananchi wa mtaa Mtongani ambao wanakumbwa na hali ya hizi chemchem za udongo kufumuka kutoka chini kuja juu, athari ambazo zimeathiri wananchi wengi, na tuna tishio ambalo litaweza kutokea kubwa kuwazuru wananchi wengi. Sasa tunaiomba serikali kufanya hatua ambazo zinaweza kunusuru kabla mazingira ya wananchi hayajawa mabaya sana. Tunaona hapa limerudia na nafikiri linakuja kwa kasi kubwa. Limeanzia jana majira saa 8 kuanza kutoa udongo juu na mpaka sasa bado linaendelea kufukuta.
Sasa tulikuwa tunataka kutengeneza mtaro, tulikuwa tunataka kutengeneza mtaro hapa kwa sababu kulikuwa kunasumbuliwa na maji. Kwa hiyo nikawa nimeanza shughuli zangu za ujenzi, nikawa nimetoa, kuna kifusi kilikuwa kimekaa kabisa ukutani. Kwa wakati naanza kuchimba ule msingi na nini, nilipomaliza nikaanza kuona sasa udongo ni kama nimeutengenezea nafasi ya kuanza kusogea. Siku ya kwanza nikawa nimehisi labda pengine labda ni kitu cha kawaida tu. Lakini sasa nilipokuja tena jana nilivyoona yale matokeo nikaona hiki sio kitu cha kawaida. Cha kwanza udongo unapanda kutoka chini na kuja juu, hali ambayo sio ya kawaida. Nadhani hiyo volcano imeaffect mpaka maeneo ya huku.
Hali kama unavyoona huko, yani ile hali ya ardhi kubadilika ndio inaendelea mpaka sasa hivi. Kuanzia hapo mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea zaidi, tunaona tu hali inazidi kubadilika, ardhi inazidi kupanda juu, majumba yanapasuka, mpaka majumba mengine imefikia watu wameamua kuhama kabisa, kwa sababu hali imebadilika kabisa, nyumba zimepasuka sana. Kinachotokea ni kwamba ardhi inapasuka, inavimba, alafu nyumba zinapata kreki. Nyumba zinapata kreki, zinapasuka sana.
Sasa hivi kinachotokea kina tofauti na kile cha nyuma, ni kwamba ardhi inapanda juu alafu inapasuka, ikipasuka na nyumba nazo zinapasuka, alafu ardhi inahama inatembea. Mfano hapa kanisani hapa hii ukuta na huu na huu ulikuwa ni sawa sawa, unalingana, lakini ardhi imehama, imetoka kule imesogea mpaka kwenye ukuta kanisa. Wamejaribu kutoa udongo, kila wanavyotoa udongo unarudi tena. Nyumba zimebomoka jana, ukuta umebomoka, ile minazi pale unayoona wamekata jana kanisani, na minazi ilikuwa inalala inataka kudondoka.